Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleza vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa na changanuo moja kwa moja. Naomba tukaweze kulifuatilia kwa sababu hii kanda na ileta chini ya dakika 10. Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amelazimishwa kujiuzulu kutoka wadhifa ambao anashikilia katika chama cha ODM. Hayo ndio naenda kuangazia na sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni, umetazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka mpya katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Utakuwa unafahamishwa ama kujulishwa ama kupokezwa notification ya kufahamishwa kwamba Omokenya TV wameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Ni kivipi Edwin Sifuna amelazimishwa kujiondoa katika chama cha ODM baada ya kiongozi wa chama hicho Raila Odinga kuaga dunia? Sasa hivi yule ambaye ni kama acting party leader katika chama cha ODM sio mwingine ila tu ni Oburu Odinga. Amelazimishwa kivipi? Seneta ambaye aliweza kuchaguliwa kupitia chama cha UDA katika kaunti ile ya Nandi, Cherargei Samson, anasema hivi: the biggest threat to ODM's growth, whether to enter or form government, is Sifuna and company. He must be removed from ODM as the Secretary General by the end of 2025. He is the mole of united opposition in ODM. Huyo ni seneta wa UDA wa serikali. Anasema kabla ya mwaka huu kukamilika 2025, Edwin Sifuna aondolewe mara moja kwa sababu yeye ndio mole. Anawaambia opposition ni kipi ambacho kinaendelea katika chama cha ODM. Kuna mwandani wa Rais William Ruto, Cosmo Choy, naye naomba kuweka sauti vile ametangaza hatari kubwa kwa Edwin Sifuna. Tusikize.
2005 kamtoto kama Sifuna kalikuwa kamtoto kadogo, akajui vile chama iliundwa. Aka kamtoto ni spy. Huyu ni mtu wa Munyoro, kanataka kujionyesha yeye ni shujaa. Baba amekufa, kutolewa tutakutoa. Mtoto kidogo, maringo tupu hadi Sifuna. Hii ndio chama rais alitengeneza, akaleta kura yote toka Rift Valley wakiwa na Musalia. Kibaki akaiba kura 1.8 million.
Sauti hiyo ni ya Cosmo Choy, vile naye anamuonya kwamba watamuondoa baada ya Raila Odinga kuaga dunia. Katika kanda hii, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Samson Cherargei and Cosmo Choy, because they have proposed to remove Edwin Sifuna from ODM party. Kwa nini naamini sasa kwamba imefika wakati Edwin Sifuna anastahili kujiondoa na kujiuzulu kutoka wadhifa ambao anashikilia katika chama cha ODM? Number 1, the current president William Ruto might own ODM political party. Vile inaonekana Ruto huenda atamiliki chama cha ODM. Kivipi? Wakati mazishi ya Raila Odinga yalikuwa, Ruto alisimama yeye mwenyewe kwa kipaza sauti na kutangaza hadharani kwamba hawezi kuruhusu yeyote aende kuchezea ODM karata kule nje katika mrengo wa upinzani, kumaanisha atachukua ODM. Tusikize.
Kulingana na matakwa ya Baba, because Baba believed in political parties, he built the largest political party, ODM. I want to tell you, we will respect ODM. We will support you to hold ODM together. ODM must be strong as we go to 2027, because that is the way we are going to have a strong government. Kwa hivyo wana ODM, ile kitu mimi nataka niwahakikishie, kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Ile kitu siwezi kukubali, ile kitu kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana.
Sauti hiyo ni ya William Ruto ambayo inathibitisha kwamba huenda atachukua chama cha ODM na Edwin Sifuna hamuungi mkono Rais William Ruto. Kwa hivyo akichukua usimamizi wa chama cha ODM, Sifuna hatakuwa na nafasi ya kuwa katika chama hicho cha ODM. Ikumbuke kwamba Ruto mwenyewe aliwahi tangaza kwamba Edwin Sifuna wakati anataja jina lake kiholela, ataita mkutano wa founding members katika chama cha ODM ili waweze kumchukulia hatua. Tusikize.
Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Na unajua tukiitisha hii mkutano tunaweza kufanyia discipline. Wakati unaongea mambo yako Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So naenda polepole kidogo. Sisi ndio tulianza hii kitu.
Kumaanisha Edwin Sifuna hana space ama nafasi katika chama cha ODM, ila tu ajiondoe mapema. Number 2, kwa nini Sifuna anastahili kujiondoa? Currently, Edwin Sifuna is not supporting the so-called broad-based government that was formed between the late Raila Odinga and the current president William Ruto. Sifuna tangu Raila aingie katika serikali, wakaunda serikali jumuishi, hakuna siku ambayo Edwin Sifuna ameunga ama ametambua serikali jumuishi. Tusikize.
Speaker, let me first begin by saying this thing called broad-based, I don't know where it exists. Personally, I don't recognize any entity called broad-based. There is a government of Kenya Kwanza under the leadership of President William Ruto. Every cabinet secretary who serves in that government serves the Kenya Kwanza government. Some of these individuals who joined government recently think they are there to represent their ethnic communities.
Kumaanisha Edwin Sifuna hana nafasi katika chama cha ODM kwa sababu mmoja ameondoka ambaye ni Raila Odinga, na kwa sababu wakati Raila Odinga alikuwa na wakati Ruto walikuwa pamoja hakuwa anatambua serikali jumuishi. Sasa mmoja ameondoka, atatambuaje serikali jumuishi pasipokuwa na uwepo wa Raila Odinga? Kumaanisha Sifuna hana nafasi katika chama cha ODM ama katika ushirikiano kati ya ODM na UDA. What do you think? Imefika wakati Edwin Sifuna ajiondoe mapema, ajiuzulu? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment I upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.